Taarifa ya utekelezaji wa matengenezo ya barabara kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021/22. Katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021/22, wakala umeendelea kutekeleza miradi ya matengenezo ya barabara ya mwaka wa fedha 2021 ambayo ilivuka mwaka na ujenzi wa karabati barabara ya Ushokoro Limbula na Usindi Katutumila. Mkataba ulikuwa gharama ya milioni 170,016, lakini ulipaswa kuanza 27 mwezi wa 11 2020 na kukamilika tarehe 27 mwezi wa 9 2021. Malipo ambayo yalifanyika mpaka tarehe 30 Septemba milioni 116,515,000 na kazi imekamilika kwa asilimia 100. Mkandarasi mwingine alikuwa ni Dennis, huyu alikuwa anajenga na mission ambazo zimetengewa milioni 500. Lakini kuna ujenzi wa barabara Sasu Kimwangoko Sereni na Kashishi Usoni Kimwangoko kwa kiwango cha changarawe ambao ni kilomita 42.2 imetengewa milioni 500. 122 wilaya ya Kaliua imetengewa kiasi cha fedha milioni 985,330,000 toka mfuko wa barabara kwa ajili ya matengenezo ya kawaida, na kiasi cha bilioni 3.5 kimetengwa kwa ajili ya mradi wa maendeleo na mchanganuo wa bajeti hiyo ni kama ifuatavyo. Matengenezo ya kawaida imetengenezwa urefu wa kilomita 88.6 na matengenezo ya sehemu korofi kilomita 15, matengenezo ya muda maalum kilomita 10.6, matengenezo ya madaraja 46, na gharama za mradi zimeainishwa hapo na kufanya jumla ya milioni.
Barabara yangu ya Usimba ni barabara ya mkoloni, ina maeneo ambayo kwa kweli hayapitiki sasa hivi, yaani mvua zikinyesha tu kuna maeneo kwa kama mawili, mpaka imefika hatua ya kuhamisha barabara kutoka kwenye mashamba ya watu, na nimeshawasiliana na wataalamu, lakini unaona hapa hizi kilomita 6 zimesha kukamilika, imeshakata barabara zinafika. Sasa barabara ya Usimba ni mara ngapi hizo kilomita 6 za watu? Alafu jambo la pili, na hii ya Iguta Usimba, naomba tofautishe Usimba ya Kazana Usimba ya Mkoloni. Naomba kabisa nipate ufafanuzi kwamba barabara yangu hiyo itatengenezwa nani, utekelezaji ukoje, kwa sababu hiyo barabara kwa masika kwa kweli ni shida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kutoka kwenye barabara huu mimi nimeona kwamba sasa kwa kwenda Mwani sijaona, na sasa ndio waathirika wakubwa wa barabara kwa sababu kuna mto. Kama mnakumbuka kuzungumza zetu na ziara tushindwe kuvuka kwenda Kapandashimo. Kwa hiyo Kapandashimo yote sasa kwa pale kwenye mto, kwenye mvua.